Al-Imamu al-Bukhari amepokea katika sahihi yake kwa nambari 969 hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar min hadithi Ibn Abbas, ni hadithi ya Ibn Abbas. Bwana Mtume anasema ma min yawmin al-amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun, wa fi riwayatin illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai. Mtume katika kusisitiza utukufu wa masiku haya 10 akasema hakuna masiku ambayo Allah anapenda zaidi kufanyiwa matendo mazuri. Allah mwenyewe hakuna masiku ambayo anapendelea waja wake kujipinda kufanya matendo mbalimbali katika matendo yaliyo mema kama kutenda matendo yaliyo mema katika masiku haya 10. Maswahaba walipoona Bwana Mtume katukuza siku hizo na kusema ndo siku 10 pekee anazozipenda Allah watu kuhangaika kutenda matendo mbalimbali, ikabidi wamuulize wala aljihadu fi sabilillah, hata aliyekamata panga akaenda katika viwanja vya jihad, na inafahamika uzito wa jihad, atakayekufa katika viwanja vya jihad hakika ni shahidi, na shahidi hakoshwi, haswaliwi, anazikwa na nguo zake, na kwa Allah yuko hai. Ina maana hata wanaokwenda kupigana jihadi hawatowafikia hawa wanaotenda matendo mema katika masiku 10 haya. Bwana Mtume akasema naam, hata aliyekwenda kupigana jihadi hatowafikia kwa ubora na kwa uzito kuliko hawa wanaotenda matendo mazuri katika masiku 10 haya bora, isipokuwa aliyekwenda jihadi kwa nafsi yake na kwa mali yake, alafu vyote viwili visirudi, yani ukafe katika uwanja wa jihadi na mali yako iteketee, hapo wewe utawazidi wanaotenda matendo mema katika masiku 10 haya. Lakini kama utakwenda hata ukachanjwa mara 200 mwilini, ukakatwa miguu na mikono, madama umerudi salama na mali yako kurudi salama, hata kama umeshiriki ipasavyo katika viwanja vya jihad, bado yule aliyokaa kitako akajipinda kuleta ibada mbalimbali katika masiku 10 haya humfikii kwa daraja. Al-Imamu Tirmidhi na Ibn Hibban na Al-Albani katika Sahihu al-Jami' kwa nambari 3853, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa juu ya funga ya Arafa, akasema yukaffiru sanata allati qablahu was-sanata allati ba'da. Funga ya siku moja tu ya Arafa inampa mtu malipo, anafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja, kwa kufunga kwako siku moja tu. Na Al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 1162, hadithi ya Abi Qatada Al-Ansari, Mtume anasema alipoulizwa juu ya siku ya Arafa akasema yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiya, funga ya siku ya Arafa hupelekea mja kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Walaqad hasana al-Albani fi sahih at-Targhib biraqam 1151 min hadithi Anas. Al-Imam al-Albani kama Bukhari wa zama hizi katika Sahihu at-Targhib ukurasa au kwa nambari 1151 ameisahihisha hadithi hii. Mtume siku moja alikaa na masahaba akasema, ya ma'shara nnas, enyi watu, laqad jaani anifan Jibrilu, hivi sasa nimekaa na nyinyi hamuna habari, Jibril kanijia, wa aqra'ani min rabbi salama, akanipa salamu kutoka kwa Mola wangu, na akaniambia Mola anakupa bishara njema, anasema inna Allaha ghafara li ahli Arafat wa ahli al-mash'ar al-haram wa dhamina anhum at-tabi'at, faqala ya Rasul Allah hadha lana khassa.
Qala hadha lakum waliman ata min ba'dikum ila yaumi alqiyamah. Jibril anapewa ujumbe ampelekee Mtume ujumbe unaosema Allah anakwambia ewe Muhammad, tayari wale waumini waliosimama katika viwanja vya Arafa kawafutia madhambi yao yote, na wale waliomdhukuru Allah ipasavyo katika eneo la Al-Mash'ar al-Haram, maeneo ya hapo hapo karibu na Arafa. Umar akasema ofa hii ni ya kwetu sisi masahaba tu. Mtume akasema kwa ajili yenu na watakaokuja baada yenu. Zoezi hili la kufutiwa madhambi watu wote katika siku ya Arafa itaendelea mpaka siku ya mwisho.